Yo, mambo vipi? Hope uko sawa. Hakikisha subscribe wa kwanza kupata notification kali na nzuri kutoka kwetu. Hii ni Sportspick, ukishare na like na mshikaji wako pia anaweza kuiona hii, si ndio? Hope unamfahamu mchezaji ambaye unamuona saa hii. Kama umfahamu, huyu ni Raphinha na anatokea pale Barcelona. Sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kumuhusu, so leo nimekuletea undani wa taarifa yake, na of course mkataba wake ulikuwa unaisha mwaka huu, kwa kulikuwa kuna haja ya kufanya update ama aachane na timu yake. By the way, pia wachezaji wengi sasa hivi wamekuwa wakiachana na timu zao ambazo wamezichezea pengine kwa muda mrefu zaidi, na hapa namuongelea Kevin De Bruyne ambaye video yake pia tutakuja hapa tukuletee uone namna ambavyo imekuwa mpaka Kevin De Bruyne ameondoka Etihad. Sasa taarifa kuhusu Raphinha ni kwamba ameongeza mkataba na Barcelona. Hii ni taarifa nzuri sana, nafahamu kwa wale wapenzi wa mpira wa miguu, wapenzi wa ile kombo kati ya Raphinha, Lamine Yamal wanakuwa noma sana na wanajitahidi na Lewandowski kuhakikisha kwa baadhi ya mechi wanasababisha vizuri kabisa, mambo yanakuwa unyama unyamani. Sasa Raphinha ameongeza mkataba na Barcelona mpaka 2028 na huo mkataba umesainiwa leo hii. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia ni kwamba Raphinha ni mchezaji wa Barcelona na ameongeza miaka 3 mbele. Huo mkataba utaisha tarehe kama ya leo 2028, na amini kuna mashabiki wamefurahi sana kuona kwamba Raphinha ameongeza mkataba. Ni nini unafurahia kuhusiana na Raphinha tokea ajiunge na Barcelona, na nini unatamani Raphinha afanye kwenye miezi inayokuja, kwenye misimu yote ambayo itakuwa na Barcelona? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe.